Hatua ya kuondolewa kwa walinzi wa viongozi kutoka sehemu ya pwani ya Kenya kuanzia gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho, naye wa Kilifi Amason Kingi na sasa mbunge wa Mvita Abdulswamad Shariff Nassir kunazua tumbo joto miongoni mwa muungano wa CORD. Serikali inalaumiwa kwa kuwakandamiza viongozi kutoka sehemu ya pwani ya Kenya na wamelalamikia hatua hiyo na kusema hilo ni kurejesha Wakenya nyuma na hata kuhatarisha maisha yao. Mwanahabari Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Siku moja baada ya walinzi wa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kuondolewa na kamishna wa Mombasa Nelson Marwa kudai na gavana wa Kilifi Amason Kingi walichangia pakubwa kwa rabsha katika uchaguzi mdogo wa Malindi, Joho amekuja kwa meno ya juu.
He has rattled a snake and he should be prepared to be beaten by that snake.
Marwa alikupa ruhusa ya kusema na watu wa Mombasa ni nani wewe? Ama utoke huko uje Lungalunga uitishe mkutano wa hadhara, na katika mkutano uanze kumtukana Kingi. Kingi ampigiwa kura na watu wa Kilifi. Mimi ninapigiwa kura na watu wa Mombasa. So mambo ya kutishwa tishwa ni mambo ya zamani.
Ni enzi za zamani anazosema hatokoma wala kusita kusema au kutenda anachokifahamu.
Msijaribu kututisha. Mimi kwanza ukinitisha na nazidi kuwa ngangari.
Nani atadefend wa Kenya? Orders wamepewa Joho, wamepewa Kingi, wamepewa Aisha, ndio wanapiga wananchi. Jameni, somebody must stand up and take up risk.
Mimi nimechaguliwa na wananchi. Yeye ameletwa hapa kama desk officer wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mimi na yeye ni dunia mbili tofauti. Hatuna uhusiano kivyovyote. He should remain the desk officer of Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Ni kwa sababu hiyo kuwa Joho na Kingi wanadai kuwa Marwa anatuma vibaya na hawatayumbishwa.
Amegusa kichwa cha Black Mamba. Amegusa kichwa cha nyoka. Ajitayarishe.
Kwani hawa ni Mungu? Are they gods? Wao ni Mungu? Are these people gods?
Marwa, kama kazi ya usalama imekushinda, uwache pang'ang'a.
Mbali na Joho na Kingi, Marwa pia alimtaja mwakilishi wa kike wa Kilifi Aisha Jumwa kuwa miongoni mwa watu ambao walichangia fujo katika uchaguzi wa Malindi.
Nimekupa 7 Mr. Marwa uapologize, maana mimi sijainua mkono kupiga mtu. Sasa wewe umeniharibia jina kwanza kama mama.
Waswahili wakwambia maji yafuata mkondo na jina la mtu la mtu.
Kututisha sisi ndio tutaingia katika japo. My friend, mimi siwezi kamwe kuingia katika serikali ya Jubilee. Sitaki, afadhali niwe raia.
Lakini akaonya wizara ya usalama wasione kuwa maji yametulia.
Mimi kaeni na askari wenu siwataki. Nitabaki bila askari. Mwenyezi Mungu ni mwenye kupeana maisha. Na kukafanyika kitu kwangu, nyinyi wananchi hapa wa Kenya wajua maswali ya kuuliza ni nani.
Francis Mtalaki, KTN News.